Tangu asubuhi mpaka jioni mnasifia jeneza limelala hapa. Mnayemsifia hasikii kwamba anasifiwa. Kwa nini usimsifu mtu akiwa hai? Akija siku akifa hata mkikaa kimya tu. Kwa hiyo mimi nakuomba Mheshimiwa DC, tukusifie ukiwa hai. Unafanya kazi nzuri, ni mbunifu. Mimi hapa mliniona huko nilipita pita baadhi ya maeneo. Ni ubunifu wa mkuu wa wilaya. Haikuwa kutembelea miradi, sikuwa natembelea miradi. Isipokuwa DC kwa ubunifu wake tofauti na madc wengine aliita waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali karibu 7 mpaka CNN sijui nini, ameviita hapa vyombo vya habari kuelezea serikali ilivyofanya katika wilaya ya Lushoto. Ni ubunifu wa kwake. Lakini akaniita ofisini, akamwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa gharama zangu mwenyewe nimeita vyombo vya habari, nataka niende vikaone miradi ya wilaya ya Lushoto. Lakini nakuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kama una nafasi basi twende pamoja ili nitumie nafasi hiyo hiyo na wewe uone miradi yako iliyoko ndani ya wilaya yako, ili asije akaja kiongozi wa kitaifa anakwenda kwenye mradi na wewe unaushangaa. Basi nikamwambia Mheshimiwa DC, hiyo ni mimi nakubali. Kwa hiyo mkaniona napita. Haikuwa kwamba nilikuwa napita ziara ya mwenyekiti kukagua miradi, hapana. Ni ubunifu wa DC na akaniomba na mimi nikakubali, nikapita naye kuiona miradi iliyoko ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo ni ubunifu. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, nakupongeza sana. Naomba tuendelee hivyo hivyo. Tuendelee kuimba wimbo mmoja ndani ya wilaya yetu kwa sasa katika ngazi ya wilaya. Mimi mwenyekiti, DC, katibu, wenyeviti wa halmashauri na wakurugenzi wetu, niseme kama sasa ni bendi, kila mtu anapiga chombo chake vizuri. Anapiga gitaa, anasikiliza anayepiga tumba, anamsikiliza anayepiga nini, kwa hiyo muziki unakuwa mzuri. Na twanga pepeta anasema DC, hiyo ni twanga pepeta, yani mnapiga vyombo mnasikilizana, anachopiga kunichagua. Niliingia ofisini. Nataka niwahakikishie katika ukumbi huu kwamba nimepata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa katibu wangu na wajumbe wote wa secretariat. Wamenipokea vizuri, wamenipa ushirikiano wa kutosha. Hakuna kitu nilichohitaji kukijua ndani ya chama hiki wakaninyima. Kwa hiyo katibu pamoja na sekretarieti yake wamenipa ushirikiano wa kutosha sana. Kwa hiyo kazi yangu imekuwa rahisi sana ndani ya ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nakushukuru sana katibu pamoja na sekretarieti yako kwamba mmenipa ushirikiano, na mnaponipa ushirikiano mimi, basi mnawapa ushirikiano wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, kwa sababu wao ndio wamenituma niingie hapa ofisini. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba kwa siku hizi ambazo nimeingia ofisini sijapata tatizo lolote. Tunaongea lugha moja na katibu wangu na wajumbe wote sekretarieti ya wilaya, tunajadiliana kwa pamoja, tunakubaliana kwa pamoja. Lakini katika ngazi yote ya wilaya, wenye viti wote wawili, halmashauri ya Lushoto na halmashauri ya Bumbuli, wananipa ushirikiano wa kutosha. Ninachokitaka kwao wananipa ushirikiano. Lakini pia wakurugenzi wote wawili, mkurugenzi wa Lushoto na mkurugenzi wa Bumbuli, wananipa ushirikiano wa kutosha. Lakini wabunge wetu wote watatu, mimi nimeenda Dodoma kule, nimeishi kama mfalme mpaka Mheshimiwa DC yeye sijui alilala hoteli gani, lakini mimi nilala kubwa sana. Yeye ananiuliza uko wapi, nikamwambia bwana wewe ni mdogo, mimi ni mkubwa, kwa hiyo wewe unalala guest bwana, mimi nalala hotelini. Lakini kwa sababu ya wabunge wangu wamenitunza, wamenilea vizuri sana. Kwa hiyo nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wangu kwamba wamenilea vizuri sana. Kwa hiyo ikiwa ina upungufu, maana yake kazi za chama hazifanyiki kwa kiasi kinachotakiwa. Kwa hiyo leo mna kazi moja kubwa ya kutupatia wajumbe wale watatu ambao wataungana na wajumbe waliokuwepo kufanya sasa kamati ya siasa iwe katika ukamilifu wake kwa 100%. Kwa hiyo kwanza kabisa niwashukuru kwa kazi ile ambayo mliifanya siku ile ya kunichagua mimi kwa kura nyingi, lakini na mwenezi na wajumbe wengine ambao walichaguliwa siku ile, kwa niaba yao ninawashukuru sana. Nawashukuru sana. Kila ukitafuta maneno Maana sasa ukifanyiwa jambo dogo unasema asante, ukifanyiwa jambo la wastani unasema asante, ukifanyiwa jambo kubwa sana unasema asante. Asijui watu wetu wa lugha na misamiati hii wangekuwa wanatafuta maneno kwamba ukifanyiwa jambo kubwa sana kuna namna ya kusema, likiwa la wastani kuna namna, likiwa dogo kuna namna, lakini neno ni hilo moja tu. Kwa hiyo naomba litoshe kwamba ni asante kubwa kuliko asante nyingine. Nawashukuru sana.